Kwa wengi, matumizi ya pikipiki maarufu kama bodaboda ni mojawapo ya njia za haraka na rahisi za kukufikisha kule unakokwenda, haswa maeneo ambayo kuna uhaba wa magari au ni ghali mno kwao kulipa ada za usafiri. Lakini kwa Wakenya wengi wanaoabiri bodaboda hizi hufanya hivyo bila kujali hatari na wakodolea macho, kutokana na madereva kukosa mafunzo mwafaka au kukosa kuvaa kofia maalum za kujikinga, na hata kukosa kupewa nafasi barabarani, hivyo basi kulazimika kung'ang'ania nafasi za usafiri barabarani kama wenye magari na kuchangia wao kupata ajali mbaya barabarani.
In the world.
Na mimi nilikuwa napanda na wanashuka. Sasa venye niliona watanigonga tu, tutagongana head to head, nikatoka nje kwa path. Kutoka nje kwa path, nika lose control juu potholes ni vitu kama hizo, ndio saa nika roll several times. Ndio saa niliumia, nikang'oka meno.
Na makovu aliyosalia nayo David Mburu ni ishara tosha ya masaibu aliyopata kutokana na ajali hiyo ambayo itasalia milele katika kumbukumbu zake. Na si yeye pekee anayekabiliwa na masaibu. Kwa John Kiarie mwenye umri wa miaka 27, sasa analazimika kuishi na kilema baada ya kugongwa na matatu alipojaribu kulipita trela. Na sasa kwake kuishi maisha kama awali huenda ikawa ndoto tu.
Ilikuwa ya nini ya spinal cord na mikono na mguu mmoja.
Ni kutokana na matukio kama hayo ambapo Wakenya wanauliza, je, hakuna sheria mwafaka zinazotumiwa kudhibiti usafiri huu wa bodaboda? Na si hayo tu, baadhi ya wafanyabiashara hununua bodaboda zenye hali duni na bei rahisi ili kupunguza gharama na hivyo basi kuchangia ongezeko la ajali.
Although we protect the head and neck, we still have injuries in other parts of the body. Now, we know that once one has had an accident, you need what is called life support. And life support means getting you out of the area where you've been injured into a hospital.
Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa licha kuwepo kwa shule za kutoa mafunzo na jinsi ya kujikinga wakati wanapopeleka au kuabiri bodaboda, ni Wakenya wachache sana wanaotumia fursa hii na kujifunza, kwani kama ilivyo sekta nyingine za usafiri, sekta hii ya usafiri wa bodaboda ipo na madhara yake.
I knew but nilipuuza.
Nilikuwa kiwete, hata sijiwezi hata kidogo.
Yote 9 10, tahadhari kabla ya hatari. Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa unapoabiri bodaboda au kupeleka bodaboda unalinda maslahi yako, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.